Mpaka kocha akashindwa kuvumilia bwana Matano, yamebidi amtoke. Hadi mtoto mdogo, mimi na mwanangu ana umri wa miaka 13, ananiuliza, baba, hivi huyu kipa kweli anafaa kuchezea ligi kuu? Mwanangu mtoto wa miaka 13 anauliza, baba, huyu ni mtu, huyu ni golikipa kweli wa kuweza kudaka ligi kuu?
Lakini ungemwambia ni alikuwa goalkeeper national team ya Nigeria.
Nilimueleza yote, nikamwambia huyu golikipa sio kwamba anafaa, sio kwamba unavyouliza anafaa kucheza ligi kuu, ni golikipa wa national team ya Nigeria. Alafu ni golikipa wa kigeni, yani golikipa ni mchezaji wa kulipwa akaja hapa. Golikipa huyu ndo anamweka Parapanda benchi. Lakini angalia pala performance ya Parapanda alivyoingia. Japokuwa ameikuta timu imeshatoka mchezoni. Manake goli mbili za aina goli mbili walizofungwa, ukiwatizama jiografia ya mili ya wachezaji wa Fountain Gate baada ya kufungishwa zile goli mbili, wengi walitoka mchezoni. Baadhi yao walipanic wakionekana kama vile hawalizishwi na mambo wanayofanya golikipa wao. Wakawa hawako sawa sana kiakili kwa ajili ya mchezo. Lakini bado uliona Zewe walivyoperform kipindi cha kwanza mpaka kinaisha, mpaka kipindi cha pili wakafungwa magoli mengine mawili. Lakini je, kuna vitu vinafanyika kwenye mpira wa nchi, alafu ni timu hii hii ambayo inaendelea kuhusishwa na hayo majambo. Je, wanasingiziwa? Je, wanaonewa? TFF wana haki ya kukaa chini wakashirikiana na TAKUKURU wakajaribu kuangalia haya majambo, kwa sababu lisemwalo lipo kama alipo linakuja. Kwa nini timu moja ya ligi kuu ya NBC Premier League wanafanya majambo ambayo je, haitosheki kufanya mambo wanayoyafanya mpaka inafika stage vitu kama hivi? Wewe unapofikiria Fountain Gate ni watu ambao hawajitambui, wanajitambua mpaka kufanya maamuzi kama hayo. Je, wanafika stage wanamuondoa mchezaji kambini baada ya game. Ni vitu vya kusikitisha, vinaharibu mpira.
Sasa swali linarudi kwamba inawezekana vipi mchezaji mmoja akacheza deli mpaka kuigharimu timu kiasi hicho, ili hali kwamba timu nzima isijue kweli?
Iko hivi kwenye mpira asasa wa Kiafrika, watu wanapoamua kufanya jambo lao, nafasi huwa zinatumika ni nafasi hizo
Zipi na zipi hizo?
sana sana golikipa na mabeki wa kati hao, yani namba 4 na namba 5. Hawa ndo watu huwa wanahusika kwenye matukio kama hayo, ambao mpaka wamefika stage wanaamua Fountain Gate kumsimamisha golikipa wao. Pending na hapo watu waamue tu. Lakini namba 4, namba 5 na golikipa ndo katika watu wanaohusika na mechi fixing au watu mpira wa Afrika hii, hata duniani kama watakuwa wanafanya kwa wenzetu wa Ulaya. Lakini sasa mpira wa Kiafrika yani beki wa kati wawili, namba 4 na namba 5 na golikipa ndio watu ambao sana sana wanahusika. Je, ikitokea mabeki wa kati mmoja wapo au wote wamekomaa, wanamalizana na golikipa tu.
Sasa ukiangalia status ya John Noble, ukirudi kule toka akiwa Nigeria bado hajaja kucheza hapa NBC Premier League, nadhani pia sina shaka Tabora United ndio alimleta, si ndio? Mpaka akahusishwa Azam, Azam ikahusishwa kumtaka, Young Africans ikahusishwa kumtaka, na hiki kitu alichokwenda kakifanya kweli, ukimwangalia na rekodi yake ya nyuma, kuna uwezekano kweli hiki kitu akahusishwa nacho moja kwa moja, ama ni njama za kutafuta timu kujitetea kuweka katika nafasi nzuri kama inavyotaka kubaki kusalia ligi kuu?
Umeniuliza swali moja zuri sana. Kama kumbukumbu yako iko vizuri ndugu mwandishi, performance aliyoanza nayo John Noble msimu ulioisha akiwa na Tabora United, mechi za kwanza mpaka zinataka ile mpaka mechi mpaka raundi ya kwanza inaendelea kuisha, kama una kumbukumbu nzuri, ni performance iliyompeleka juu sana, iliyotokea mpaka akahusishwa. Sio kwamba alihusishwa na Azam tu, alihusishwa mpaka na Simba Sports Club. Na wakati anakuja ikasemekana kwamba Simba amenyang'anywa airport yule mchezaji na Tabora United, kama una kumbukumbu nzuri.
Kwa hivyo inasemekana.
Tunakumbuka vizuri ilivyoonekana hivyo, watu wakatengeneza. Sisi watu wa Simba tulielewa, au watu wa mpira tulielewa kwamba alikuwa anatengenezewa soko yeye kama mchezaji na profile alionayo ni national team player, sasa ni timu ya Nigeria. Baada ya kutoka hapo kasajiliwa na Tabora United. Je, nini kifanyike kuendelea kumpa profile huyu mchezaji? Alipokuja kwenye Tabora United alidaka katika kiwango cha hali ya juu sana, akahusishwa na timu kubwa, na Azam walikuwa wako tayari kutoa pesa dirisha dogo tu amng'oe Tabora United. Lakini tizama baada ya hapo alifanya vitu gani? Alifanya vitu ambavyo kila mtu ambaye mtu wa mpira, hata kama sio mtu wa Tabora United, vilikuwa vinafikirisha kwamba kwa nini golikipa kama huyu anafanya vitu kama hivi. Goli la kwanza alofungwa la jana, na kukumbusha kwa matukio, alofungwa la jana na Yanga, ile mpira aloutema akampa bwana Clement Mzize, goli kama lile alishafungwa tukitoa sare Tabora United zile JKT Tanzania mwaka jana.
Fanya vizuri, nataka nikukumbushe hapo, mbona mipira kama mbona alishawahi kufungwa hapa?
JKT Tanzania dhidi ya Tabora, dakika zinakwenda za lala salama, tunaongoza moja sisi Tabora United, sawa sawa. Alipigiwa mpira kama ule tena, bora yeye jana hata wa jana hata unaweza kusema aliudaka ukamponyoka, aliufanya kama anataka kuupunch ule mpira jana, aliudaka na akalala. Mwaka jana ule alilala, kumbe ile kulala kwake ndo kampasia bwana Ismail Aziz Kada.
Aziz Kada kwa sababu ni mchezaji mkubwa, alichofanya aliuhamisha ule mpira akapita na miguu. Penati, watu wanaenda kufunga, wanasawazisha 1-1 dakika 90, dakika za lala salama. Watu walikaa chini, watu wa Tabora walijifikiria mengi sana. Wakaona haifai, bora tuachane naye. Mungu si Asumani kapewa riski kaenda hapo Fountain Gate, lakini aliyoyafanya mnayaona.
Pengine sasa kwa hicho alichokifanya na Fountain Gate, uamuzi waliofikia kwamba ni sahihi, ama pengine huenda wangejaribu kufika kuna watu wameshirikiana nao, maana kama ni mapema sana kumchukulia hatua yeye mwenyewe moja kwa moja, labda huenda kuna watu
Kwa afya ya mpira wa Tanzania walichokifanya Fountain Gate wako sawa. Alafu sisi tuna ndugu na jamaa wanaocheza katika hizo timu. Ilifika stage wachezaji wenyewe baada ya mechi kuisha wanataka kumpiga yule. Sisi tunaelewana? Wachezaji, unajua hata kama kuna timu kuna baadhi ya watu watapewa vitu vile vitatu waweze kuihujumu timu, lakini wengine hawezi kukubaliana na yale majambo. Basi wapo wachezaji ambao wanataka kumpiga yule mchezaji. Na ponepone yake ilikuwa ni hiyo, viongozi kumtoa kwake pale. Ilifika stage wachezaji wenzio wameamaki wanataka kumpiga. Kwa hiyo walifanya kwanza kumtoa eneo la tukio kambini, wasikae pamoja na wenzio, kwa sababu kuna wengine hawakukubaliana mambo aliyofanya, aweze kwenda kwingine. Hii habari ya kusema kwamba wamemsimamisha mazima imekuja baada ya kuwa wameshamsave kutokana na wenzake hawakuwa wameridhika na mambo aliyofanya. Na kwa nini wenzake walifanya hivyo? Hii Tanzania na ile timu ina Watanzania wengi. Kwa hiyo wengi wanajua michezo inayofanyika kwenye mpira wa Bongo. Kwa hiyo yule bwana yote anawezekana. Anaweza kuwa asikuwa timu pinzani aliyocheza nayo hawajamtumia, lakini inawezekana akawa kwenye mambo yetu haya ya kamari. Umenielewa vizuri shekhe?
masuala ya betting
Mambo ya betting inawezekana alibeti yule bwana. Alafu yule ni Mnigeria, hakuna taifa Afrika hili linaongoza kwa kubeti kama kwa wale mabwana wa Nigeria. Hakuna shekhe. Unaelewa vizuri?
huenda alisuka mkeka kwamba
Akatoa kwamba kipindi cha kwanza first half ndugu zetu waongoze 2-0. Umeelewa vizuri eh?
na akasema na wa kuamua iongeze bilibila ni yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe na aliamua kweli mpaka first half. Maana yake mpaka goli la kwanza linapatikana dakika 35 36. Watoto wamekaza, wewe unasemaje? Na wewe umeweka mkeka mkubwa umetia milioni 5 huko. Yaani yeye kama John Noble inawezekana alikuwa ametia milioni 5 kwenye mkeka wake, afu ameweka first half Yanga aongeze goli 2. Alafu dakika 36 bado dakika 9 half time. Milioni 5 iende. Iende kaka. Ikapigwa faulo, mtu kajinyunyumiza, kampa Mzize kaweka. Kapigiwa mpira na beki, basi mpira umekushinda shehe, utoe nje basi watu waanze kwa kurusha. Akaona nikiutoa nje nitapoteza muda. Milioni 5 inasoma kule. Kaurudisha ndani, kamwekea Aziz Ki kamba. Na ndugu zetu walivyokuwa wana haya wala hawaoni vibaya, wanasherehekea mpaka kwenye mitandao. Da, hii timu mtihani.
Sasa wapo kwenye kwa ajili ya kushinda.
Kuna goli la Mzize leo kitaka wavue nguo, goli la tatu kama sikosei. Muona goli la Mzize lile, goli la tatu.
Ile ndo halali.
Hata wangetaka washangilie mpaka wavue nguo wangevua.
Haya mengine hamna.
Si mpira unauona Sheikh. Goli la nne unalionaje lile?
Moto.
Alifunga Chama unalionaje? Parapanda swaiba wangu na ninampenda, moja ya magolikipa na uwapenda nchi hii. Parapanda akiwemo. Lakini huwezi ukafungwa goli la vile Sheikh. Afu unataka uwe national team. Golikipa wa national team goli kama lile. Mpira umepigwa na kupita hapa hapa. Ah, masiala hayo.
Si mahesabu hayo, unakuta mahesabu afu pengine na Chama nyenye simeshawahi kumuimba mnasema ndo fundi wa mpira. Kwa hiyo alicheza na mahesabu.
Kwa nyakati zake zile kweli.
Sio kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.